Na mimi nataka nikuulize William Ruto, wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years, alikubalia wewe kutembea hapa mlimani, si ndio? Alimzuia? Mbona wewe unatuzuia kutembea nyumbani kwetu? Uhuru Kenyatta never stopped you from coming to the mountain. Despite your differences, he allowed you free movement in the country. Here in the mountain, you are here more than he was. He never sent goons, he never sent police to stop you from coming to the mountain. Why are you trying to stop me from talking to my people? Do you think by stopping me from coming to my people, you can separate me from them? You can't. These people are with me 100%. That you must know by now. And there is nothing you can do about it. Hata ukipiga sisi, hata ukipiga hii Wakristo, hata ukituma wahuni, mambo yako hapa mlimani imekwisha. And there is nothing you can do. Yeah, there is nothing you can do. The more you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home. Please grow up, uachane na hii tabia. Na nyinyi waheshimiwa, Bwana Kagombe, hii watu ya Kiamoria walikuchagua, mbona unatumana wapigwe na hao ni wazazi wako? Moses Kuria, hii watu ya Gatundu walikuchagua siku mingi. How do you send goons to fight the people who elected you? Pewa pesa na William Ruto. Mtauza watu wenu for how long? It is very embarrassing that viongozi wetu hapa Kiambu wamekuwa watumwa wa William Ruto, wanapewa pesa kupiga watu wao. Lakini mimi nataka niseme, nikisikiza wananchi kuanzia jana, our people will not allow this nonsense anymore. Yeah. Na nyinyi polisi, kuliko kuja kulinda Wakristo, mnalinda wakora. Si mungeondoka hiyo wakora waonano na hao na wananchi. Why are you defending criminals? Why? William Ruto, why are you sending criminals here to fight people? And then IG Kanja, you said police to defend criminals.